Karibu tena mtazamaji, leo tunajadili mgomo wa wauguzi unaoendelea. Tumepokea simu kutoka kwako na kidogo wameonekana kusikitishwa na kile ambacho mnakifanya. Kwanza kabisa, mlichagua wakati mbaya kufanya kampeni, kwa sababu tulipoanza na ile simu ya kwanza kutoka kwa Vincent alikuwa akisema kwamba kila mmoja ako katika kipindi cha kampeni. Sasa mkigoma mtasikilizwa na nani? Mmechagua wakati mbaya kufanya mgomo.
Watu hatujachagua wakati mbaya. Zubeida, huu mkataba wetu ulianza mwaka 2014. Kutoka mwaka wa 2014 ingekuwa ni serikali ambayo inashughulikia mfanyikazi, kwa sasa tunafaa kuwa tuko na mkataba. Lakini walitusongesha mbele, wakasongesha, wakasongesha hadi tukaenda mgomo Disemba. Disemba tulipoenda mgomo, sisi kama wauguzi tulisitisha mgomo wetu katika siku 7. Na kutoka hapo tulikuwa na makubaliano ya kuwa tuketi chini na mwajiri tukubaliane katika siku 60. Mwenzangu ameeleza siku 60 zikaisha, hakuna makubaliano. Tukamaliza tukafika tarehe 2 mwezi Juni. Tarehe 26 mwezi wa 5 baraza la magavana liliandika kupitia katibu wao Jacqueline Mogeni, waliandika barua katika Wizara ya Afya wakamwalika Waziri Mailu kuja kutia saini ule mkataba. Wakaandikia magavana pia wakasema magavana watayarishe officers ambao wanakuja kutia saini mkataba waje kusaini mkataba. Ilifika lini ndio serikali ikagundua haina pesa? Kwa sababu wao wenyewe ndio waliona hizi pesa badala tuwapatie, wacha sisi wenyewe tufinye, tule tuumize yule mfanyikazi. Lakini kwa bahati nzuri katika sheria ya Kenya na katika sheria ya dunia ILO Convention, mfanyikazi ana haki. Mfanyikazi ana haki na iko hata kwa Labor Relations Act ya kuwa mfanyikazi pamoja na mwajiri yake wanafaa waketi, wakuwe na mkataba wa kuangalia mazingira ya kazi na marupurupu na mishahara, wakubaliane ili asigome.
Lakini migomo ndio suluhu, kwa sababu mna viongozi. Viongozi kama nyinyi, kama viongozi mnachaguliwa kwa sababu gani?
Mgomo, viongozi walijitokeza. Nimekwambia kutoka mwaka 2014 ikafika Januari tukajitokeza kwa miezi 6. Serikali ilikuwa inatupotezea sisi wakati, kwani viongozi si binadamu ambao wanaweza kukasirika? Miezi 6 ifike mpaka sasa, kwani tutasongesha tusongeshe, serikali nyingine ikichukua ije iseme tena ngoja kidogo, tutaendelea mpaka mwaka gani? Huu ndio mkataba wetu wa kwanza kutoka tupatiwe huu muungano kotini. Tumekaa miaka 4 hatujaona mkataba, tutasongeshwa mpaka lini?
Na ndiposa labda nitake kuuliza hili swali, tatizo huwa liko wapi? Kwa sababu kila wakati migomo ikija ni kuhusu CBA, CBA, CBA.
Tatizo liko kwa
Nyinyi kama viongozi mnatekeleza jukumu lenu jinsi ambavyo inastahiki wakati wa kuandika ile mikataba na kusikilizana na serikali?
sisi kama viongozi, mimi kama Halima nilikuwa katika ile komiti na mwenzangu Opetu. Kila siku kuna mikutano tuliketi na waajiri wetu tukakubaliana. Kuna hata barua yule mkubwa wa hiyo komiti yote ya serikali na upande wetu alimwandikia Madam Sarah Serem akamweleza zile makubaliano zote tulikubaliana ilikubaliwa vipi na ni kwa nini. So serikali jukumu lake ni kwenda kutafuta zile fedha, kwa sababu wao wenyewe ndio waliketi na sisi na tukawaeleza ni nini tunafanya kama wauguzi. Kama huyo mwenye amepiga simu, mwenye anakasirika akisema mwenye nguvu mpishe, muuguzi hana nguvu. Muuguzi angekuwa na nguvu angekuwa shatia yule mkataba saini na tukarudi kazini. Mwenye nguvu ni serikali. Sisi kama wauguzi ni watu ambao wamedhulumiwa kwa miaka mingi. Wakenya wakilala usingizi, muuguzi hana usingizi, ako pale na mgonjwa wake. Wakenya wakishindwa na wale wazee wao ambao ni wagonjwa hawawezi kuangalia, na wagonjwa ambao wamelemaa hawawezi kuangalia nyumbani, wanatupa kwa muuguzi. Mimi kama muuguzi ndio nitasimama pale karibu na yule mgonjwa, nimshughulikie kwa mapenzi, nimwangalie mwili wake kwa uzima mpaka kidini ikiwezekana, ili yule mgonjwa, yule binadamu asikose, asiwe hana maisha tena.
Na Morris, Kasim pia ametaja jambo moja hapa.
Sisi ndio tunajaribu kubadilisha maisha yao.
Je, kweli mnatetea haki za mwananchi au mnatetea matumbo yenu?
Nataka kusema hata sisi tuko na dhiki vile Kasim ako nayo, kwa sababu tumekuwa tukiwahudumia wagonjwa na wagonjwa wengine ni marafiki zetu, mama, baba zetu vile alituelezea, lakini naweza kusema ya kwamba tuliingia kwa hii mgomo kwa sababu naweza sema ni serikali ilikataa kutimiza ile agreement tuliweka.
Wakati wa kuzungumza waka extend. Wakati wali extend, kuna kitu nilikuwa nataka kukueleza kwanza ni kwa nini wauguzi wako na hasira na hawatabanduka. Wakati wa Disemba 14th tuliandikiana mkataba ya kusitisha mgomo na kurudi kazini. Kuna jambo tuliweka hapo ya marupurupu yenye ilikuwa inaitwa Nursing Service Allowance. Hii tuliafikiana na tukasema ya kwamba tulikuwa tupewe hii kutoka mwezi wa Januari mpaka mwezi wa 6, ili wakati tumemaliza hii mkataba wa CBA mpya yenye tulikuwa tuanze mwezi wa kwanza iwekwe ndani. Hiyo allowance tulipewa mwezi wa kwanza peke yake, kufika mwezi wa pili wakaondoa. Kwa hiyo sababu tunasema hata saa hii tukiambiwa tusitishe hii mgomo, haki gani tutakuwa nayo? Hakika gani tutakuwa nayo ya kwamba tukisitisha sitisha wataendelea kufanya vile tumesikizana wakati tumesuspend, ama bado tena itakuwa vita ingine?
Na labda ndio Vincent alikuwa anawashauri labda mrudi, kisha sasa kukiwa na uongozi mwingine mtakuwa sasa mnazungumza mkijua kuna uhakika angalau huyu atakuwa madarakani kwamba tutamshika tumueleze ulituahidi. Lakini sasa hamjui kama yule ambaye mnateta naye atakuwa madarakani itakuwaje.
Wacha nikwambie, hatutabanduka na haturudi. Tulianza mazungumzo ya CBA 2013 tukawa na agreement ya CBA yenye ilikuwa icost wa Kenya bilioni 110, lakini wakati serikali mpya ikaingia ya Bwana Uhuru Kenyatta, wakasema serikali ya ugatuzi hawakukuwa wakati hiyo, kwa hivyo turudie kuzungumza na kukuja na mkataba mpya. Tukasema kama wauguzi tuko na hiyo moyo ya kuhudumia wananchi, tukaachana na hiyo na tukaanza mazungumzo mpya. Wakati tumemaliza hiyo mazungumzo, ndio sasa tunaambiwa hawana pesa. Yes, kwa saa hii hawawezi kusema hawana pesa. Nataka kumshukuru Mama Sarah Serem kwa sababu amekata mshahara ya state officers, na hiyo pesa yenye amekata ina ni total ya bilioni 8 kwa mwaka moja. Na wauguzi wa Kenya kwa saa hii kwa hiyo mkataba wanadai bilioni 7.25 peke yake, na tuko na bilioni 8 yenye imeletwa. So tunasema
Lakini sasa labda hapo mtu atakuuliza kidogo labda
hivi, walete hiyo pesa watuweke kwa hiyo mkataba, tuandikiane, turudi kazini. Pesa imepatikana.
lakini kuna yule atakuuliza kwa sababu upande mmoja Serem anapunguza ule mshahara ndiposa anusuru taifa kutokana na gharama ya juu ya maisha.
Yes,
Sasa iwapo ataondoa upande huu aweke upande huu, itakuwa na faida gani?
itakuwa na faida kwa sababu tangu jadi wafanyikazi wa hali ya chini wamekuwa wakipigania haki yao ya kuwekwa kwa kiwango yenye inafaa binadamu. Imagine mtu wa chini kabisa, muuguzi wa chini kabisa mwenye anaajiriwa na serikali leo anapata mshahara ya shilingi 15,000, 16,000. Hiyo haiwezi lipa hata nyumba, haiwezi nunulia watoto chakula. Na mwingine anapata milioni 2 kwa miaka. Kwa sababu hiyo tunataka sasa at least yetu irekebishwe kidogo, ipandishwe kidogo kutokana na ile wamekata kwa wale walikuwa wanapata ile ya juu. Wale wabunge, maseneta, ma MCAs na magovernors wamekuwa wakitajirika sana, wamepewa hata entertainment allowance yenye inatoshana, haitoshani hata na kiwango ya mshahara ukijumlisha mshahara na marupurupu ya nurse mwenye ako kwa ile kiwango ya chini kabisa.
Lakini Kasim pia anaona kwamba tusiweke matumaini sana kwa huo mshahara wa wabunge, kwa sababu wakirudi wao wenyewe watakataa kupunguziwa hizo pesa, itakuwa ni kuchezea mwananchi shere. Kwa hivyo Halima, la muhimu sana kwenu kwenye huu mkataba ni pesa sana, au ni nini ambacho mnakipigania sana? Nini ambacho mnataka kifanyike?
Marupurupu, uko na mazingara ya kazi, vyombo ambavyo tunatumia kufanya kazi, iko na kuajiriwa kwa wauguzi wengi, kwa sababu kutoka mambo ya ugatuzi yaje, wauguzi hawaajiriwi. Kuna kaunti ambazo zimejaribu kuajiri, kama kaunti yangu wamejaribu sana kuajiri wauguzi, lakini kaunti zingine kila mtu ni kama vile Kasim amesema, mwenye nguvu mpishe, hawajali kwa sababu muuguzi mmoja peke yake anaweza aje kuwashughulikia wagonjwa zaidi ya 60 kwa wodi moja. Yule muuguzi ni binadamu. Kuna wauguzi ambao wamepata shida za migongo pale wakishughulikia wagonjwa, kwa sababu ikiwa mgonjwa ako pale kwa kitanda na hajiwezi, muuguzi itabidi amshughulikie aweze kujisaidia katika mwili wake kwa hali zozote, kula, kuinuliwa, kwenda haja, kila kitu yule muuguzi ndiye ako na yule mgonjwa atamsaidia. Kwa hivyo ikiwa wewe mwenyewe unaumia kazini na hauwezi hata kupata yale huduma zile za ya kusaidiwa katika hospitali na umeumia kwa sababu mshahara yako ni kidogo, ni jambo la kusikitisha sana.
Kwa hivyo, kwa sababu tulimsikiza yule gavana wa baraza la magavana akisema kwamba ni kama mnaongeza shilingi bilioni 4, bilioni 40 katika kile kipindi cha miaka 4 ambayo ni bilioni 10 kila mwaka.
Hawajafanya hesabu.
Endapo wanasema wao, angalia ule mgao wa fedha za kaunti hautoshi kutosheleza mahitaji ya kila mmoja. Je, sasa suluhu itakuwa ni nini? Kwa sababu wao wenyewe wamesema tumefinyika, hatuna pesa. Ukiangalia ule mgao ambao unakuja.
Wako na pesa, pesa iko, serikali iko na pesa, wanahitaji tu kuangalia ni wapi watatoa pesa waweke pale. Na kwanza kile ningesisitiza kwa hao magavana ambao wanaongea hivyo, sana sana gavana Nanok, Ongwae, Ranguma, watafute hata dakika 20, tuko tayari kuwaeleza, waje waelewe, kwa sababu inaonekana hawaelewi kabisa marupurupu ambayo tunaitisha na tunaitisha kwa nini. Watuite kwenye meza tuwaelezee yale marupurupu tunaitisha ni marupurupu ya nini, na yale mambo mengine ambayo yako kwa hiyo mkataba yanaitishwa kwa nini, kwa sababu hawaelewi. Wao waliona pesa wakakimbia, na hizo pesa si bilioni 40.
Na bado naam.
Kwanza namba moja, ni nchi gani ambao hufanya bajeti ya miaka 4? Bajeti hufanywa ya kila mwaka. Hizo pesa zikihesabiwa vizuri ni bilioni 7.4. Mkataba wa madaktari utatumia bilioni 5. Madaktari ni 5,000 Kenya, na si wote ambao wameajiriwa na serikali. Wauguzi ambao wameajiriwa na serikali ni 25,000 na mkataba unachukua 7,000.25. Kwa hivyo hawajafanya hesabu, wanaweka ile bilioni 40 ndio wananchi waone ya kuwa tuna tamaa nyingi sana, tunataka pesa mingi. Mkataba ule wetu wa kwanza ulikuwa na pesa mingi ambao tuliketi chini tukaacha zingine na tukakubaliana hiyo ni kidogo sana.
Naam, kwa sababu nimesalia na dakika moja. Je, mnadhani kwamba kuna uwekezaji ambao unafaa katika sekta ya afya humu nchini? Tulijadili swala hili jana ambapo tuliona kwamba kuna pengo, lakini je, wenyewe mnaona kuna mpangilio ambao unastahiki katika kuokoa sekta ya afya humu nchini? Uwekezaji unawekwa jinsi ambavyo inastahili? Kwa maneno machache tukifunga.
Idara ya afya iligatuzwa kwa njia yenye haikuwa halali na structures hazikuwa zimewekwa ya kutosha, policies hazikuwa zimewekwa ya kutosha, hata ya kuajiri wauguzi na kuwawekea hali bora ya kufanya kazi. Tunasema ya kwamba leo serikali wakae na wananchi na wafanyikazi, ili chenye tunataka sahihi yenye serikali wanafaa kuangalia as a long term solution ni ya kwamba tuwe na idara moja kwa serikali serikali kuu ama kwa serikali ya ugatuzi yenye itaangalia mambo ya human resource and salaries and remuneration, yenye itakuwa answerable kwa mahitaji yote ya wafanyikazi na mahitaji yote ya hali ya kikazi. Hiyo itasuluhisha mambo mengi kwa Wizara ya Afya. La sivyo tutakuwa na mgomo, na nataka kuhakikishia mgomo ya uguzi iko halali, walifuata sheria na process nzuri ya kisheria na utaendelea. Wauguzi hawatabanduka hata siku moja mpaka hiyo mkataba yenye wamefanya na mwajiri, sio na gavana moja, mwajiri Kwa serikali kuu na kwa serikali ya kigatuzi iwekwe sahihi, tupeleke kotini, tuandikishe, ndio tutarudi kazini.
Naam, na tumekuwa na maoni mengi katika hii mijadala kuhusu afya, wengi wakipendekeza kuwe na tume ya huduma za matibabu nchini ili kusuluhisha hili tatizo. Tunatumai kwamba itabuniwa, na pia mkataba wa madaktari ulitiwa saini japo kuchelewa, tunatumai wenu pia utatiwa saini. Na shukrani sana kwa muda wenu kwa kutueleza yale ambayo yanawakabili katika sekta ya afya. Boniface Maina anasema magavana waache kudanganya Wakenya ya kwamba wauguzi wanaitisha bilioni 40, hiyo ni uongo. Bismas Kaikai anasema wauguzi wapewe haki yao, wauguzi hupitia madhara mengi wanapokuwa wanafanya kazi. Boniface Maina anasema muuguzi wa chini kidogo anapata 16,000 na bado anafanya kazi usiku na mchana. Kwa nini anyanyaswe? Mtazamaji, shukrani sana pia kwa kutuazima sikio tangu tulipoanza. Siwezi kusoma kauli zote. Nasema shukrani za dhati kwa wale pia ambao wamepiga simu na kwa wale wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba yangu na wageni wangu na wote walioshiriki nasema shukrani za dhati. Kesho hatutakuwa na jukwaa. Kesho tumekupangia mambo mazuri. Kesho tutakuwa na mahojiano na magavana ama wale wanaowania ugavana katika kaunti ya Kisumu kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 5 usiku. Tegea mahojiano hayo ya kipekee kwenye KTN News kuanzia saa 12 hadi saa 5 usiku. Yataendeshwa na Joe Ageyo, lakini pia sisi wengine tutakuwa pale kufanikisha matangazo haya. Usikose kuungana nasi hapo kesho kwenye makala maalum ya Kivumbi. Kwa sasa hivi nampisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN Leo. Uwe na usiku mwema. Kwa